Muda mrefu sana kwenda kutoa out. Naamini umeenjoy, si ndio?
Mimi sijaona cha kufurahia hapa. Yaani ndo auti ulionipangia mimi.
Sasa mke wangu, wewe huoni kama kabisa kuna upepo mwanana, hamna watu, hamna purukushani za hapa na pale? Wewe hujisikii la?
Yaani huku umenileta shambani tope. Ona. Ona mtoto mwenyewe tu hapa anaogopa kukaa, anasema ataanguka. Alafu unajua niambia mimi nimeenjoy. Ninaenjoy nini?
Jamani. Wewe unataka nikupeleke wapi?
Yaani wewe kwani wewe hujui auti za watu wanapotoka? Unaenda huko kwa Diego, unaenda Andrews, unaingia Holland hoteli pale, kuna Libori.
Jamani mke wangu, mambo ya kizamani tu tunakumbuka na enzi babu zetu walikuwa wanaishije. Umeona? Ndio hizo saizi watu wamedili sana na utandawazi. Sasa wewe hapa ni kitu gani unachokikosa? Mahitaji yote ulioniambia nikutekelezea nimeshakutekelezea. Mtoto amependeza, wigi nini, unaona kabisa anakula upepo mwanana. Sio kila kitu kwa Jego. Eh? Wewe umebuguziwa na nani huku? Umebuguziwa na nani? Wewe ni kama una enjoy haya maeneo mazuri, miti mizuri safi, tuko pembezoni ya mji kabisa, tuna enjoy kabisa. Inatakiwa ubadilike, sio kila muda twende bichi, twende wapi. Sometimes inatakiwa pia tupunguza gharama mke wangu. Wewe unajisikiaje?
Sawa, imebidi nikubaliane na wewe kwa sababu matumizi kila kitu umenipa, kila kitu umenitimizia, kwa sababu ndo sehemu ambayo umeipenda mume wangu, itabidi na mimi pia niipende kwa sababu wanasema ya kale ni dhahabu eh?
Wewe haoni hata kama gharama zimepungua eh?
Eti
Umeenjoy lakini. Afadhali tusizoee utandawazi. Utandawazi unaathiri vitu vingi. Ukienda kwa Jego kule utakutana na watu wengi, utatamani vitu vingi. Mwisho wa siku tutaingiwa gharama hata tutashindwa kumtibu mtoto akiumwa ghafla.
Eti
Unajua mwenyewe mtoto hali alionayo sasa hivi.
tutashindwa kumlea eh?
Watu wamezoea utandawazi bana. Globalization imewaathiri watu wengi. Leo tukimpeleka mtoto kule kuna bembea, kuna nini, mwisho wa siku ataanza hata kusahau masomo, atakuwa anawaza kule kule kwa Jego, kila siku kwa Jego. Kwao akiwa hivi anaimarika hata kiakili. Umenielewa?
Sawa mume wangu.
Na siku nyingine uje umfundishe sana huyu mtoto asizoee sana masuala ya utandawazi, kwa sababu dunia sasa hizi imeharibika. Unakuta mtoto mdogo kama hivi kashaandaliwa simu kwenye draw, anafikia umri fulani hata darasa la saba hajamaliza kashaanza kutumia smartphone. Kwa hiyo sisi natakiwa tumlee mtoto kwenye maadili mazuri. Wazazi waliniachia hiyo elimu na ndio ninayoitumia na inaniishi mpaka sasa hivi.
Nakushukuru baba na mama kwa kukulea kwa hekima.
Nashukuru kwa kunikubalia.
Yeah.
Umeenjoy eh?